Yesu Kristo. Majibu ya Yesu Kristo 34 sasa. Alichowajibu akasemaje? Akasema hivi. Akasema hivi. Akasema hivi. Yesu akajibu, amini amini nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Ndio majibu ya Yesu Kristo aliyokuwa. Akasema kila atendaye dhambi, maana yake ni ubarikiwe kaka. Haleluya. Sikiza kilichotokea hapa. Kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi hiyo. Hey. Hey. Haleluya. Ni injili ya toba na matengenezo. Injili ya kugeuka isiyokuwa na unafiki ndani. Inayokutaka uchague njia. Unaelekea kugeuka msalabani au unafia kwenye uovu. Ni chaguo. Chagua hivi leo njia hii. Nimalizie hapa. Akamwambia ni mtumwa wa dhambi huyu mtu. Hizi habari nimezisema sana, ukiingia kwenye akaunti yangu. Ukiingia kwenye akaunti yangu. Ukiingia kwenye akaunti yangu. Naomba nimalizie hapa basi. Bwana atusaidie sana. Napiga tarumbeta, nisikilize nimalizie hapa.
Wewe angalia kwa jukwaa wewe mzee wewe.
Sikilize hapa. Yesu akawajibu, amini amini nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Mstari wa 35. Wala mtumwa hakai nyumbani siku zote. Wala mtumwa hakai nyumbani siku zote mwa mtumwa huyo. Hukaa siku zote katika kuhangaika. Au nalisome vizuri andiko nilimalize kabisa uweze kupata pointi. Wala mtumwa hakai nyumbani siku zote, mwana hukaa siku zote. Basi unasema, unaona hapa aliletwa kahaba aliyekuwa amezini, watu wakamhukumu, akamwambia huyu mnamhukumu bure, bado ni mtumwa. Tafuteni namna ya kuhakikisha anasaidika, anatoka kwenye utumwa. Alikuwa ni mtumwa wa uzinzi, ilishindikana, hakuweza kutulia nyumbani mwake. Maandiko ni mengi, naomba nimalizie hapa. Naomba nimalizie hapa. Wewe unayetamani kutengeneza upya, ulikuwa umerudi nyuma kidogo, wakati huu umeisha, ni wakati wa kuvaa taa zetu. Maandiko anasema kitabu cha Mathayo 25 mstari wa kwanza, kulikuwa kuna wanawali 10 wapumbavu walikuwa ni watano, lakini wenye neema na nguvu ya utauwa, wenye subira ndani yao ni watano pia. Maandiko yanasema walipokawia wanaharusi wakalala usingizi. Ni wakati mzuri wa kufanya matengenezo wewe. Wewe ambao hujamwamini Kristo, ni wakati wa kuelekea msalaba. Ukiri kwa kinywa, wala usione aibu. Siku hiyo kila mmoja atakuwa ni wenye kujaribu kwamba alikuwa ni sehemu ipi, kupimwa kwenye mzani. Mzani ukikukataa unatupwa nje. Mzani ukikukubali unakuweka ndani. Hey. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, Bwana, ninakushukuru kwa neno lako. Asante kwa kusema na sisi siku ya leo. Umesema na mimi, Bwana. Umesema na kila yaliyoko mahali hapa. Vijana kwa mabinti, wakina mama, wazee. Yesu, ninakubariki. Neno lako ni mbegu. Kwa haya machache tuliyoyasema, Bwana, tunaomba neema yako ndani yetu, tuweze kutambua majira na nyakati tulizo nazo, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana, ninaomba rehema ndani ya mtu yote aliyoko mahali hapa. Naomba utakase juu yake, neema yako izidi juu yake, aliyekuwa amerudi nyuma kiroho kwa namna moja au nyingine. Bwana Yesu, namsogeza kwako. Naomba ukambebe na kumsaidia tena. Naomba ukambebe na kumsaidia tena. Natamka uhamsho ndani yake. Kitabu cha Yoeli sura yake ya 3 ule mstari wake wa 10. Neno lako linasema kwamba waamsheni mashujaa, waamsheni mashujaa, watu wa vita, watu wa vita, waambieni wajikusanye mahali pamoja. Kwa jina lako mtakatifu. Yuko aliyerudi nyuma kiroho, naomba neema ya utakaso, naomba neema ya kuamsha. Akasema ya kwamba aliye dhaifu na aseme mimi ni hodari, aliye dhaifu aseme mimi ni hodari. Bwana, neema yako iwe juu yao katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Kili maneno haya. Wewe unayetaka utakaso na kubadilisha viwango vingine, tumekaribia nyumbani kwa Baba. Usiku umeendelea mno na mchana inakuja.
Usiku umeendelea mno na mchana inakuja. Anasema tazama giza kuu litaifunika dunia. Hey. Tayari dunia imeshafunikwa na giza. Vijana hawaoni mbele, wazee wenyewe hawaoni mbele. Tuko na wazee wa ovyo, badala ya kuwashauri vijana, wazee wanashauriwa. Ilikuwa inatakiwa wakae nyumbani saa 12 wako nyumbani, wawashe moto nyumbani pale, waendelee kuota. Wazee wanakuja saa 9. Haleluya. Kijana ndo anawahi, baadaye mzee kushauriwa, baadaye mzee kumshauri kijana, anakuwa anashauriwa. Dunia tulio nao ndo hii. Sema Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa siku ya leo, kwa kuwa umekuwa mwema, kwa kuwa umekuwa shujaa, kwa kuwa umekuwa mfalme, wewe mwenye uwezo uliyejaa neema na mamlaka, ninakushukuru kwa kulituma neno lako katika nyakati za mwisho kwa mlengo mmoja tu, wala sio kutaka fedha kwangu, bali kwa upendo ulio nao.
Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa siku ya leo, kwa kuwa wewe ni mwema, kwa kuwa umekuwa shujaa, kwa kuwa umekuwa mfalme, wewe mwenye uwezo, uliyejaa neema na uwezo. Ninakushukuru kutuma neno lako katika nyakati za mwisho, lengo moja tu, wala kutaka pesa ndo ulio nao.
Yesu, ninakushukuru.
Yesu, nisikia habari njema
Nimesikia habari njema hii ya ufalme wako kuzitubu dhambi na kugeuka, kwamba tuko nyakati za mwisho. Bwana Yesu, ninakuja kwako leo, nakiri, ninakukiri kwa kinywa changu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Unisamehe Bwana Yesu dhambi zote nilizozitenda kwa kujua na kutokujua, kwa kushiriki na kushirikishwa. Bwana Yesu, ninaomba toba kwa damu ya Yesu Kristo. Ninakuja mbele zako, nimesikia neno lako likanichoma ndani ya moyo wangu. Ninasikia hukumu kabla ya hukumu yenyewe.
ya hukumu yenyewe.
Bwana, ninaomba rehema.
Bwana naomba, Bwana naomba, Bwana naomba
Bwana, ninaomba toba. Bwana, ninaomba msamaha. Mimi kwa jina langu niepushe na hasira ya ghadhabu yako. Ninakukiri wewe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
wa maisha
Bwana, nimekukimbilia wewe, nisiaibike milele. Kuanzia leo ninakukiri Bwana Yesu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
kuanzia leo, ili Bwana uwe na Mwokozi
Yesu, nipokee. Ninamkataa shetani na tabia zake zote na roho zake zote. Kuanzia leo Yesu, ninakuruhusu njia zangu, ninajisalimisha kwako, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
kuanzia kwako uwe Bwana
Futa jina langu Baba kwenye kitabu cha mateso, futa jina langu Baba kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, nisitoke huko Baba hadi siku utakapokuja na ule unyakuo, kwa sababu unasema ya kwamba heri watakaokuwa na nafasi kwenye ufufuo wa kwanza, maana hao watakuwa na maana kubwa.
langu Baba
Yesu, na mimi natamani kuwepo, nipokee leo katika jina la Yesu. Asante kwa kunisamehe, asante kwa mbingu yako iliyojisirisha kwangu. Niko tayari kutembea kwenye nuru hii kwa utukufu wako. Amen. Ubarikiwe sana.